Bosi mpya wa kampuni ya mitandao ya kijamii ya Twitter, Linda Yaccarino, ameelezea mipango yake ya Twitter 2.0 baada ya kuchukua nafasi ya Elon Musk wiki iliyopita. Anasema kampuni hiyo iko kwenye dhamira ya kuwa chanzo sahihi zaidi cha habari za wakati halisi duniani. Tangu Bwana Musk anunue Twitter mwaka jana, amekabiliwa na ukosoaji kuhusu mbinu yake ya kukabiliana na taarifa potofu. Katika mwezi uliopita, kampuni ilipoteza kiongozi wake wa kuaminiwa na usalama na kujiondoa kwenye kanuni za upotoshaji za EU. Katika mfululizo wa ujumbe wa Twitter ambazo pia zilitumwa kwa wafanyakazi, Bi Yaccarino aliunga mkono lengo la Bwana Musk kwamba Twitter lazima ilete mapinduzi ya kitaifa. Alisema hii itasaidia kusogeza mbele ustaarabu kupitia ubadilishaji wa habari usiochujwa na mazungumzo ya wazi kuhusu mambo ambayo ni muhimu zaidi kwetu. Watumiaji wanahitaji kujua kwamba ulimwengu hauna upendeleo. Lai Wang, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya utafiti yenye makao yake mjini Silicon Valley ya Constellation, aliambia BBC. Bwana Musk ambaye anajiita mtetezi wa uhuru wa kujieleza amekosoa sera za Twitter kuhusu kudhibiti maudhui, akisema ya kwamba inahitajika kuwa jukwaa la kweli la uhuru wa kujieleza. Lakini hatua zake za kurejesha akaunti za mlengo wa kulia ambazo maoni yake ameshiriki na kulegeza udhibiti zimewafukuza wateja wanaotangaza biashara zao. Mnamo Disemba, mapato yaliripotiwa kupungua kwa asilimia 40 hadi mwaka uliopita. Ili wateja warudi, wanahitaji kujua nini cha kutarajia kuhusu maudhui ya mtumiaji na uhusika wake, Bwana Wang alisema. Bila shaka yeye ni mtu anayeweza kumkabili Elon kwa kumweleza uhalisia wa mambo na kwenda naye unyo kwa unyo kwa jinsi anavyomheshimu, aliongeza. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.